Huku zai bado watu wanaomba mawigi mpaka leo.
Mtu kichwa kaa ndimu, unamwambia mwenzako jamani, wigi halikutoshi.
Mi bichwa langu kubwa.
Bichwa langu mie. Kwa jamani, ukimuta kwenye shughuli kaka va elementi kibichwa kati anavobana hivyo, unaweza kuna mtu achukue minyama mashavu anaikata.
Usiniambie.
Yaani gea afu hapo unakutana na yule MC mpenda ugomvi. Halo, nakucheka wewe. Wala kwenda chooni anacheka kwenye kio. Una mbali kwambia shoga mkibichwa kidogo hicho.
Kidogo wigi kubwa.
Wigi kubwa lakini gea wasikii. Wigi ni kokoko kwa kuwazima huku.
Sasa mtu
Mtu kazi ya kutembea kama kiuno kimelenguka, basi akichukua ile buti akaenda kulipa kwenye shughuli ile kokoko. Mpaka kirudi upande mmoja ucho ushakwisha.
Wote umekaa pembeni.
Yaani mipaka sasa jamani ka. Au mwingine bichwa kubwa, yani mpaka ile elastiki ukija kuivua wigi lako utasali likaa limelegea ndonga ilivyokuwa kubwa. Saa nyingine wigi mtu unajua mtu ana wigi kutokana na kichwa chako.
Mtu
Wigi kutokana na uso wako Geah Habibu. Uso ulokaa kama ungo kachukue kiwigi cha kuchepa. Alafu kadri muda unavyokwenda saa ngapi kile kiwigi kinanywa kinakuja hapa. Kwa hapa nywele zote zinaonekana mpaka ifika saa kiwigi kimekuja kusha kule kichogo hapa. Lakini watu bado wanapambana Gea. Yaani watu hawabadiliki. Sasa kama sisi huku waume zetu wagogo wanakwambia mvua pale pale, wewe anamvua pale pale, sio kwa nguo.
Akikuta mtu kavaa kitu cha kakake, kitu cha mkewe.
Unavulishwa hapo hapo. Anakwambia vua.
Kweli?
Vua, wewe vua. Yaani mimi natoa pesa zangu navaa, wewe vua.
He.
Shebe ngavo choni, vua hapa hapa. Mtu unavua wigi hapo, anachukua mwanamume wigi lake analitia hapa.
Usiniambie sasa. Anarudisha kwa mkewe.
Mke wangu marufuku.
Kwa azima.
Hata magauni, kakunulia gauni mwezi rafiki yako kumbini. Anakwambia ile nani? Ile kuniazima. Shemeji, naomba.
Kweli?
Shemeji, shemeji nakuheshimu.
He.
Mtu anaenda kuomba mtandio, anavaa paka hapa. Shika. Huku huku unaambiwa vua, naomba nguo, naomba, naomba, naomba.
We.
Tena naomba haraka sana kabla sijakudhalilisha.
Ila waume zenu wakorofi.
Yaani wamechoka na wami hata sioni jamani, wamezidi watu kuwazimana vitu vya kucheza mchezo kwa vinunua kimtu paka kanini. Yeye mtu kwenda dukani kuna kununua gauni lako zuri kapendeza, mtu kanunua wigi lako mpaka uvuliwe.
Mpaka mtu akupe kwa azima.
Na huku kwetu kama unavyojua gea, ukivaa nywele yako nzuri, unaweza kashanga bonge la konzi, unakuna wigi lile unaondoka na pikipiki.
Wanaiba?
Sasa hivi ukivaa wigi lako unachukua kanga unafunga hapa.
He.
Kwa hiyo akivuta ile kanga limekata hapa mpaka adondoka chini wigi alipati.
Ehe.
Wanachukua. Mtu anapata chaka kipanga yule, jamani nywele yangu na baki na mpara. Umetoka vizuri na makeup. Makeup kwa na upara, wewe unavokimbiza watu. Mara paka aje kujua kama umechukuliwa nywele, kama wewe mwenzao kazi unayo.
Sio leo eh.
Maana umekuja na wigi umependeza gea. Ghafla anakuja na upara mweusi, makeup imeishia hapa kama uso unapakwa nani poda sio uchujika.
Eti.